Mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Israel na Palestina, tunafahamishwa kwamba maofisa wa Israeli wanazidi kuwa na wasiwasi kwamba mahakama kuu ya uhalifu ya Umoja wa Mataifa inapanga kutafuta waranti wa kukamatwa kwa viongozi wao wa kijeshi na kisiasa kwa tuhuma za uhalifu wa kivita huko Gaza. Ripoti zinaonyesha kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaweza kuwa miongoni mwao. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa ICC imekuwa ikichunguza hatua za Israel katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kwa muda wa miaka 3 iliyopita, na hivi karibuni zaidi ya hatua za Hamas watu binafsi kwa makosa makubwa zaidi chini ya sheria za kimataifa. Hapo awali ilitoa hati za kukamatwa kwa viongozi akiwemo Vladimir Putin wa Urusi, marehemu Muammar Gaddafi wa Libya na mbabe wa kivita wa Uganda Joseph Kony. Bwana Netanyahu ametaja matarajio ya viongozi wakuu wa Israeli kujiunga na orodha inayotafutwa kuwa ghadhabu ya idadi ya kihistoria, akiishutumu ICC kwa kujaribu kulemaza uwezo wa Israeli wa kujilinda. Lakini ukweli kwamba amechaguliwa kutoa maoni ya wazi kama haya ya umma unaonyesha kwamba nyuma ya pazia hali kama hiyo inajadiliwa kikamilifu. Ingawa ICC haijathibitisha madai ya Israeli, mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan alipotembelea Israeli na Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu Desemba mwaka jana, ujumbe wake ulikuwa wazi. Wakili wa Uingereza alizuru maeneo ya mashambulizi ya Hamas katika vijiji vya Israeli karibu na uzio wa Gaza, ambapo wapiganaji wanaoongozwa na Hamas walivamia tarehe jana. Pia alikutana na viongozi wa kisiasa na alisafiri hadi Ramallah kuzungumza na familia za wahanga wa Palestine kuhusu uzoefu wao huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Alilani ghasia zinazotendwa na raia wa pande zote mbili na kuahidi kuchunguza. Wahusika wote lazima wafuate sheria za kimataifa za kibinadamu, alifafanua katika taarifa yake, na kuongeza kuwa ikiwa hatutafanya hivyo, usilalamike wakati ofisi yangu inapohitaji kufanya kazi. Aidha, aliongeza kusema kuwa mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana, ambapo watu wenye silaha wakiongozwa na Hamas waliwaua takriban watu 1200, wengi wao wakiwa raia, na kuwakamata mateka 253 kulingana na ripoti za Israel. Israeli imeshutumiwa kwa kushindwa kuwalinda raia vya kutosha wakati wa mashambulizi yake ya miezi kadhaa ya mabomu, ingawa inasisitiza kuwa inachukua hatua zote zinazohitajika kuepusha majeruhi. Wizara ya Afya inaona Hamas katika eneo hilo inasema zaidi ya watu 34,500 wameuawa huko tangu vita kuanza, na kwamba wengi wa idadi hiyo ni watoto. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.